Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe waheshimiwa wabunge ile biashara ya miongozo wakati wangu leo muipunguze kwa sababu nataka niongee mambo serious. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo humu ndani wako viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama. Unapokuwa na viongozi ambao mshahara na cheo kwao ni msingi kuliko utu na thawabu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lawama mnazozipokea kutoka kwetu lazima zitaendelea kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya upinzani na wabunge ilikuwa ni kutetea ustawi na maslahi ya jeshi la polisi. Badala yake wabunge ndani ya bunge wanaliongea jeshi la polisi kama ni kikosi cha mauaji. Kama hamwezi kuona hii sense kwamba taifa limepotea, kwamba wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na opposition wakiongea wanalaumu jeshi la polisi, na jeshi la polisi linalaumiwa kwa sababu tumelipoliticize. Leo shughuli za siasa zimekuwa ngumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo niko upinzani. Kama lengo la upinzani, kama lengo la demokrasia ni Mbowe, Lema na Mwambe na Mbatia na walioko huku, hawa watu wanaweza wakaamua kurudi kwenye biashara zao. Yoyote anayefikiria kuua demokrasia kwa sababu ya ushindi wa chama chake ampendi mjukuu wake. Yoyote yule. Mkijua msingi wa demokrasia, hamuwezi kutengeneza mkakati wa kisiasa wa kuua demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sio maadui wenu. Leo hatufanye mikutano ya hadhara. Leo vikao vya ndani vimezuiwa. Polisi wamepewa amri, na kwa sababu wao wameapa kutekeleza amri, leo kazi ya siasa imekuwa ngumu. Tukimalizwa sisi, tukaondoka sisi, hiyo vita itahamia ndani yenu. Na nawaambia mwaka 2020 kuna uchaguzi unaokuja, kama sisi tutakuwa tumeshafukiwa, nyie hamtakuwa na kura ya maoni, mtakuwa na kura ya vidole. Imeonekana Songea na sehemu nyingine. Kulinda demokrasia, Mheshimiwa Mwenyekiti, haisaidii chama tawala, inasaidia the next generation of this country. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo wewe ni mwenyekiti. Hapa alikuwepo IGP Mangu, leo hayupo, leo yuko Sirro. Na kwa utawala huu Mwigulu, kesho unaweza wewe ukajikuta umekuwa DC, kama ambavyo Deputy DJS leo ni RAS, anaenda kukaa kwenye kikao ambaye RSO anakuwa bosi wake. Mjifunze ya kwamba tunavyotaka kuhimiza demokrasia maana yake ni kwamba ni kwa ajili ya ustawi wetu. Mimi ni Mchaga, naweza nikaamua kuuza sumu ya panya, naweza nikaamua kuwa na hardware, nikaachana na siasa. Siachana na siasa kwa sababu sifikirii uchaguzi unaokuja. Ninafikiria next election, next generation. Mheshimiwa Mwenyekiti, linda muda wangu. Katibu, nakuomba linda muda wangu. Na nyie mliopewa zawadi ya kurekodi, naomba hii video yangu niipate baadaye, kwa sababu siku hizi hamnipi video zangu.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema hivyo waheshimiwa wabunge, nyie mko wengi. Nyie mko wengi, nyie mna kura, nyie mna maamuzi, kuna mawaziri huko wa nyanja zote, saidieni hili taifa. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mtu analia. Tuna mashehe gereza la Arusha, tuna mashehe Dar es Salaam, tuna mashehe Songea. Unapoweka viongozi wa dini kwa miaka 4 bila kumaliza mashauri yao, unajenga enmity ya kidini. Hawa watoto wao na wajukuu wao waliokaa kimya hawana maana kwamba wamekuwa wajinga. Kuna siku wataamka, na siku wakiamka itakuwa ni hatari sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kibiti, nauliza lini tumeona jeshi la polisi limeita press conference ya kusema mambo ya Kibiti? Watu wamekufa, watu wanapotea. Hawa watu walitakiwa wapelekwe mahakamani, wasomewe mashtaka, wahukumiwe. Leo hakuna. Mimi ni Mkristo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaogopa uadui unaojengwa kati ya Waislamu na Wakristo. Wako mashehe